Alaikum.
Wa alaikum salamu heli.
Khair, kaifa?
Atwaibu.
Umetia kanzu Ijumaa mujarabu.
Karim mama.
Ijumaa karimu.
Ndio.
Mshabiki wa Simba.
Ya, mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini kwa matokeo ya mtani, kwa sababu
Maana hapa watu kila mwana Simba kwambia matokeo ya mtani, matokeo ya mtani.
unajua siku zote mtu akifanya vizuri mpe haki yake.
Okay.
Kwa kweli kikosi kilipangwa vizuri, wachezaji wamecheza vizuri. Kwa kweli kama taifa letu ili tumejivunia kwamba wamewakilisha vizuri taifa.
Na mmewapongeza.
Tumewapongeza, ndio wamecheza vizuri na kocha amepanga wachezaji, naona wote walikuwa mahili kiasi kwamba ni namfanya mtu uangalie mchezo kwamba huu mchezo kweli sio wa Kitanzania, ni kama wa kimataifa pia.
Kimataifa mmekubali.
Ndio, ya.
Ukiangalia mechi ya Dar es Salaam na ile Tunisia, mechi ipi unaweza kusema Yanga wamefanya superb zaidi?
Ndio. Mimi nimeona kule kwao ndo wamepigia vizuri zaidi. Yani kapigiwa kule kule wamepiga mwingi.
Upiga mwingi.
Kwa kweli inabidi kweli tuwape kweli sifa yao kweli. Wamejitahidi, wamefanya vizuri na wakiendelea kuwa hivyo watazidi kukua zaidi. Kwa sababu
Okay. Kimataifa Yanga wa sasa hivi wapo makundi na nyie mpo klabu bingwa barani Afrika. Timu mbili kutoka Tanzania zinaiwakilisha nchi. Pengine una neno lolote kwa washabiki na wadau wa soka pia kwa hatua hii?
Hatua kama hii inaonyesha kabisa kwamba watu wasikalie maneno. Sawa? Kwa hiyo watafute ushindi. Makocha wajaribu kupanga timu, sio kwa kubagua wachezaji, ila waweke wachezaji mahiri ambao wanaweza wakawakilisha taifa, wakawakilisha labda timu vizuri. Kwa hiyo wanapokuwa na wana wachezaji ambao mahiri, timu inafanya vizuri zaidi na kuwafanya yani wachezaji wao wana uelewano, kwa sababu wachezaji wasipokuwa na uelewano wa kuwa labda mchezaji fulani akishika mpira kumpa mtu mwingine kutoa pasi inakuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi naona kama Mayele wanamdhibiti sana. Kwa hiyo naona ndio maana nafasi zinatoka kwa kina Aziz Ki au kina Faisali ndio wanafanya vizuri, kwa sababu wale hawafiki mbali, hawafiki golini zaidi. Kwa hiyo wale unakuta, kwa hiyo magoli yao yanakuwa kama ya kushtukiza. Yeah, kwa sababu wao wanakuwa wamemkalili labda mchezaji fulani ndio wanakuwa watatu hivi wanamkaba, kwa hiyo wanashindwa kupata ile movement nzuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wana Simba tunasema kweli mtani amefanya vizuri, kama ataendelea kuwa namna hiyo basi itakuwa jambo jema kwake.
Na Simba mnajua ladha ya kimataifa vizuri.
Ndiyo, sana sana sana, hata wao wenyewe wanajua.
Na sasa hivi nahisi wao wameshaijua vizuri kwa sababu walikuwa na kiu ya kufika makundi na hatimaye wamefika.
Ndiyo.
Unawaambia nini wapenzi na wa soka hapa Mwanza? Yanga wanakuja, mtani wako wanakuja, CCM Kirumba na mechi Jumapili.
Aha, basi mimi kwa sababu kama ni mtani, kwa sababu hata kama akiwa mtani mwenzio bwana, inabidi umuone ili uangalie makosa yake na wapi anafanya vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tufanye kama ushirika, kwa sababu mchezo naona ni furaha pia. Kwa hiyo wote wadau wa soka, kwa hiyo inabidi watu wakusanyike na kwenda kuangalia watani wa jadi. Hata ukiwa mwana Simba kaangalie mechi inaendaje, kwa sababu mashabiki wakiwa wengi uwanjani inaleta motisha.
Mna mwingine wa ligi kuu nyie mashabiki wa Simba dhidi ya Ihefu FC. Mmetoka kudondosha alama mbili pale Singida mbele ya Singida Big Stars. Pengine matumaini yako kwenye mchezo mwingine mnarejea nyumbani?
Mchezo mwingine mimi ninavyojua watakuwa wamejifunza hapa kama kulikuwa na makosa yoyote, kwa sababu Singida ilikuwa kupigwa asubuhi tu, lakini sasa nadhani kuna makosa madogo madogo tu ambayo yalitokea. Kuna wazungu sasa hivi sio mlete mzungu, sasa walete wazungu. Naona wazungu kama wote pale. Nikasema kwa hiyo wale imekuwa kama surprise fulani hivi unajua.
Mliwashangaa
Sasa hapana. Hapana, sema nini? Ni mchezo tu, kwa sababu naona wengi wao wametoka Simba wako Singida. Kwa hiyo kama wale wote wanajuana vizuri. Kwa hiyo mchezo wa wale watu ni kama walikuwa wanacheza Simba kwa Simba. Wakina Kagera wametoka Simba, wakina nani? Kwa hiyo inabidi walicheza tu kama fair play fulani hivi imepita, lakini nadhani kwa michezo mingine Simba itaonyesha tu mahali wake kama kawaida.
Na mnamwendea Ihefu sasa hivi, mfungaji wa goli ambaye alisababisha mpate sare, lakini pia kwa kushirikiana na wenzie, kwa sababu hakuwa anacheza peke yake. Peter Banda atakaa nje kwa takriban wiki 4 hivi 5 kwa majeraha aliyopata.
Ndio.
Mnamkosa mchezaji
Lakini najua wachezaji bado wapo tu. Tunao wachezaji. Kwa hiyo kapigwa, lakini
kama kapigo fulani, mnamkosa Chama, mnamkosa Banda.
lakini sasa ndio wanapata nafasi wengine ambao wanakaa bench ya. Kwa hiyo wataonyesha na wao wanakaa bench.
Shukrani sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.